Ninashukuru kwa kanisa lote kwa jumla kunikubali mimi leo na nyinyi mimi kusimama hapa na nyinyi kuniazima masikio yenu na macho yenu kunitizama. Mungu awabariki sana. Kwa majina ninaitwa Kakozi Jean Pierre. Katika Kibembe wanasema Aochi, na katika Kirundi ama Kinyarwanda wanasema Kakozi. Amen. Mimi nina mke mmoja na watoto watano, wavulana wawili na wasichana watatu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tuna wajukuu 4. Tuna wajukuu 5. Amen.
Amen.
Ndio, tuna wajukuu 5.
Yeah.
Binti mmoja na wavulana wanne.
Amen.
Kwa lingine ninaitwa mtoto wa mwisho wa Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Hilo ndilo jina lingine langu.
Amen.
Nina sababu ya kuitwa mtoto wa Mungu, mtoto wa mwisho wa Mungu. Ikiwa wewe hauyaona mkono wa Mungu, haujaona jinsi Mungu anatendaka, haujaona uwezo wa Mungu, haujaona miujiza ya Mungu, mimi nishakaiona.
Amen.
Nilizaliwa niko kaposho. Nafikiri watu wote wanajua kaposho. Hii miguu yangu ilikuwa nagusa na inaenda hivi. Lakini hakuna dawa, hakuna chanjo, hakuna nini. Siku moja ninalala kuamuka, nikaamuka miguu inanyooka hivi. Jina la Bwana libarikiwe. Nani mwenye astahili kutukuza Mungu?
Unastahili kuitwa mtoto wa Mungu.
Mimi niligongewaka na gari. Wa mbele yangu alitupwa kule, wa nyuma yangu akafa, mimi nikabaki mzima. Mahali nilipogongwa, mti wa mtalabani kasia ilinyolewaka na mizizi na mizizi katupwa kule, mimi nikabaki hai. Mimi nilipewa sumu, nikala sumu, lakini mpaka leo niko mzima. Jina la Bwana libarikiwe. Ni nani astahili kutukuza Mungu? Nimekuwa hapa, nimesikia kwa ajili ya waimbaji kazi walitenda. Ninasema siku ya Jumapili pasta atawapa mia. Tunamtukuza Mungu. Tunafika mkipindi chetu. Tutazungumzia habari ya kitabu cha Hesabu. Hiki ni kitabu cha Musa, kitabu cha tatu cha Musa. Hiki kitabu cha tatu cha Musa alipoandika hii Hesabu ni wakati wana wa Israeli wanatoka katika utumwa wa Misri. Walipokuwa katika jangwa, Mungu akamwambia Musa, ewe Musa, kusanya nyumba zote 12 za Israeli, ufanye hesabu ya kila nyumba muna watu wangapi.
Musa, Mungu alipenda kujua ili Musa ajue ana watu wangapi ambapo anaenda nao, hapana kwenda kwenda tu. Nafikiri pasta naye anafanyaka hesabu ya kanisa ili kujua ana watu wangapi. Wakristo kamili ni wangapi? Waliobatizwa ni wangapi? Wenye bado hawajabatizwa ni wangapi? Wavulana ni wangapi? Wababa ni wangapi? Wamama wangapi? Mabinti ni wangapi? Watoto ni wangapi? Jina la Bwana libarikiwe. Na wakati alifanya hivyo, nimependa nioneshe, ukihitaji kusoma utasoma hiyo vipande, hicho kitabu chote, utasikia habari na historia nyingi. Lakini leo tunahitaji tujue jinsi Mungu aliambia Musa, ewe Musa, mnataka kuingia Kanani, chukua watu uwafanye kuwa wapelelezi, waende wapeleleze kule Kanani, waone jinsi Kanani iko, ukuta uko, milango ya ukuta jinsi iko, milango ya kuingia ndani ya Kanani iko aje, na wale watu wa mule Kanani wako namna gani. Hiyo ndio habari tunahitaji tuzungumze leo. Musa akachukua watu kama jinsi Mungu alivyomwambia. Tunahitaji tusome katika kitabu cha Hesabu sura 13 na mstari wa 31 hadi 33.
Tunasoma Hesabu 13 31 hadi 33. Tunasoma kwa msaada wa Yesu Kristo. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hao, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. 32 Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza, wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. 33 Kisha huko tuliwaona Wanefili, wana wa Anaki, waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Amen.
Bwana asifiwe na Bwana atuhurumie. Kuna watu katika kazi za Mungu, katika huduma za Mungu, katika uimbaji unakutana, mimi siwezi kuimba, sina sauti, mimi siwezi kufanya hiki, juu anaweza kunicheka mimi, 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 mimi. Imo katika kazi za Mungu. Unakutana kila mtu anasema mimi, mimi, mimi. Hata kwa nyumba, hata katika familia, mimi, mimi uko. Mzazi anaweza kuambia mtoto fanya hiki, aseme mimi sitaweza. Ambia fulani. Tunazungumzia neno katika hapa 31 nasema hivi: wakati watu wapelelezi walienda wakaogopa, wakaogopa. Wakati waliogopa walirudi, wako wakiwa wanazungumziana, mwalimu, wewe ndio utaenda kumwambia unaona kisi wale watu wako. Hata utaenda kuambia pastor bora umwambie tu mie umoya simu kabisa. Simu. Watu walienda, walitumwa waende kuangalia, hawakutumwa watoe taarifa ni waende kisha walete habari jinsi ilivyo tu.
Kisha waachie Musa, Musa naye aende aliyemwambia tuma wapelelezi ni nani? Ni Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Wao hawakuaminiwa walete habari waende, tulienda kule tukaona hivi, tukaona hivi. Asante Mungu. Musa naye anaenda sasa aliyemtuma Mungu. Watu kule walienda, waliona hivi, wakaona hivi, wakaenda, tufanye sasa nini? Ndio ilikuwa ni jibu tu moja. Lakini wao walikuja kukata matumaini na imani na nguvu na kukata tamaa, hatutaweza kuingia kule. Shabaha yao sasa tuulize ilikuwa nini? Warudi tena Kanani? Juu wameshasema hawataweza kuingia kule. Sasa watabaki jangwani au warudi Kanani? Warudi nani? Misri. Juu Misri ndio kwa wametoka. Kanani wameshasema hawawezi. Kumbe warudi Misri. Watu wengi kanisani unakutana mambo ya Mungu eti tunayaona ni magumu sana. Sheria za Mungu ziko nguvu, hatutaweza. Sasa hautaweza, unahitaji kwenda wapi? Urudi katika dhambi. Labda ulikuwa mlevi, labda ulikuwa muuaji, labda ulikuwa muuaji, labda ulikuwa muuangaji, labda ulikuwa mtu mwenye kuchonganisha familia yako, labda wewe na mume wako hamsikilizani, labda wewe na familia yako ya mume wala ya kwenu hamsikilizani, labda wewe na majirani hamuko sawa sawa. Je, unataka sasa urudi tena kule, urudi mwa ile mambo, ama juu unasema kazi za Mungu unaona kama ni vigumu? Wale wakaja kuambia Musa hatutaweza. 32 eti ni watu warefu sana. Ndio neno la kwanza, ni watu warefu sana. Neno la pili, wana nguvu. Wana nguvu kuliko zetu sisi. Ni watu warefu. La pili, wana nguvu kuliko zetu. Kwa nini watu wengi kanisani unakutana yeye ni mtu mwenye kuingia kanisani, lakini ni mtu anakuwa pale kuchonganisha kanisa, anakuwa pale mwenye kuhukumu wengine, anakuwa pale mwenye kudharau kazi za wengine, anakuwa pale ni mwenye kuwa haoni mafaa ya mtu mwingine, anajiona yeye mwenyewe ndiye anafaa kanisani nzima. Unakutana sasa ule mtu anaona ni yeye tu, hao wengine wote hawafai. Kisha anaangalia kwanza, huyu mtu kwa ni mfupi, unakuwa dhambi kisiriko. Kwanza fulani hajuake kuhubiri, mimi napendaka fulani njoo ahubiri.
Waambie.
Kwanza fulani astahili kuwa kiongozi pale, ni mimi tu ndio nastahili kuwa pale.
Amen. Amen.
Wala unakutana mtu mwingine, yeye anakuwa ni mtu anahitaji abebe huku abebe huku. Watu kazi za wengine hazisipoti wala haoni kama zina mafaa. Na mwingine naye anaona ni mimi, ikiwa mimi siko pale mwa ile kanisa, nani? Ikiwa mimi siimbe, ni nani mwingine anaweza kuimba mwa ile kwaya? Kama mimi siimbi, ni nani anaweza kuimba louange na adoration? Hakuna. Kama mimi Siko shemashi. Ni nani awezaye kuwa shemashi mwa ile kanisa? Kama mimi sikwenda na familia yangu mwa ile kanisa, kanisa itapunguka. Unakutana ndizo tatizo watu wanazo. Ndio wale wanasikia ni watu warefu, ni watu wanene kuliko sisi.
Amen. Amen.
Eti ni watu warefu. Ni tabia zako unaziona kuwa ndizo bora kuliko za watu wengine.
Amen.
Unaona tabia yangu mimi Kakozi ndiyo tabia ya mzuri. Kazi zangu mimi ndizo bora kuliko kazi za mtu mwingine. Matendo yangu ndiyo matendo mazuri kuliko watu wengine. Alafu unakutana mimi ninakuwa pale mwenye kukata tamaa watu wengine, kazi za wengine sizijali.
Amen.
Ndiyo maana unakutana sana nasema ni watu wanene. Wanene ni tabia mbaya ambazo zimekuwa zinajaa ndani ya moyo wa mwanadamu.
Amen.
Lakini hayo yote walioyasema, Musa hakujibiaka kitu hata kimoja. Juu alijua ni nani aliyemtuma atume wapelelezi. Musa alijua mimi nina mtu aliyenituma niambie watu waende kufanya upelelezi. Haiko mimi ndio nilituma watu waende kufanya upelelezi, hapana. Najua haiko mimi nitapigana, aliyenituma ndiye atapigana.
Amen. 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 Amen.
Musa akanyamaza kimya.
Amen.
Hapa 33, eti waliona Wanafili. Hao Wanafili ndio wale ambapo walikuwa kwenye milango, kama vile Tanzania wanasema FFU. Juu ukikutana na FFU unajua kama hapa mimi basi. Hao wana wa Anaki walitoka wale Wanafili, kisha wao wakaona kuwa ndio wanakuwa na nguvu, na tena wakawa ni majambazi. Ukweli Mungu aliwaumba wakawa majambazi, wanastahili kazi ya kijeshi. Lakini ijapokuwa walikuwa vile, wao hawangeenda kutosha, wangesema tuliwaona bako pale wanachunga upande huu, wanachunga upande huu, kwenye mlango pako hivi, kwenye mlango pako watu hivi na hivi, na kwa kuingia pako hivi. Lakini Mungu alitusaidia, tuliingia ndani ya mule ndani, pako hivi, panajipanga hivi, panajipanga hivi, panajipanga hivi. Kisha shetani akaingia ndani ya wale watu, ikawapa woga, ikawapa mashaka, ikawapa hofu. Neno ambalo walitumia, neno mbaya, eti sisi kwao tunaonekana tuko vile mapanzi. Unajua panzi? Panzi ijapokuwa irukeruke, lakini unaweza kuikanyaga hivi, ama ukiifinya, ukitosha bule miguu ama mabawa haitaruka tena. Eti sisi ni kama vile panzu kwao. Kisha wewe mwimbaji uko naimba, unadharau, unajidharau wewe, eti mimi sifai, naona kama hii sauti yangu haifai, haibariki mtu, ni afadhali niache kuimba nikae. Uache kuimba uende wapi?
Huyo Mungu mwenye amekuteua akakwambia utie pale, uwe pale. Je, hakujua kama ukusoma? Kanisani watu wengi ukimpa kazi anakwambia sitaweza hiyo kazi, ni afadhali mchague mtu mwingine. Alafu unakutana huku akitoka nje, matendo yake na kazi anaenda kufanya huko nje ni nyingi zaidi kuliko kazi yenyewe angefanya kanisani. Watu wakajidharau, wakasema sisi ni kama vile mapanzu. Akachukua Mungu aliyemuumba, akadharau Mungu aliyemuumba kumfanya yeye kuwa mtu, na akajidharau Mungu aliyemtuma. Ni Mungu ndio alimtuma pale. Mule mwana wa Israeli walikuwa wengi, mwaile taifa yote kuchaguliwa tu wewe mama Tunda na mama la na mama, mwende kule. Jiwaze kwanza, watu kama vile humu mkanisa mchague tu fulani na fulani mwende fasi fulani. Je, ni wewe peke ndio ulijichagua wala ni Mungu alikuchagua?
Come on. Come on.
Mungu anakuchagua umtumikie. Mungu akukwambia urudie kule Misri. Misri kwenye umetoka ni pabaya sana, ni pachafu sana. Jiwaze kwenye umetoka, jiwaze hali yenye umekuwa ndani, jiwaze jinsi ulikuwa nalala mumfereji, jiwaze jinsi ulikuwa nadharaulika, jiwaze jinsi ulikuwa. Leo Mungu anakutoa Afrika na kuleta Marekani, anakuheshimisha.
Amen. Amen.
Mungu anakuinua.
Amen.
Watu wenyewe ulikuwa unadharaulika mfamii, leo wewe unakuwa mtu wa kwanza mwenye heshima.
Amen.
Leo uko mtu mwenye heshima, lakini wewe unapo Mungu amekuinua kisha wewe unajidharau, siweze kutumikia Mungu. Ni afadhali nirudie Misri.
Amen.
Misri pako nini?
Amen. Amen.
Utakufa, unafia katika dhambi.
Amen.
Dhambi si nzuri, dhambi ni mbaya, dhambi inaharibisha, dhambi inaua, tena inaua. Na unapokufa unakufa roho na mwili miaka yote, ili matendo yako yabadilike. Geuza matendo yako uone Mungu aliyekuinua, Mungu aliyekuheshimisha, Mungu aliyekupenda kati ya watu anakuinua. Mpende Mungu, acha kujidharau. Ona Mungu makuu yake aliyokutendea.
Amen. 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 Amen.
Mungu amependa utoke Misri katika njia zenye ulikuwa ndani. Kuna watu unakutana mtu anatembea, anafika mbarabara anakwama. Jiwaze anakwama, anakwama na nini? Iko mzima, lakini dhambi imemfanyisha yeye kukwama njia. Anasimamisha, tuseme kama vile highway, usimamishe gari katikati ya barabara highway, kisha ulale. Ya? Ni nini? Misri. Matendo ya Misri imekufanya wewe kusimama kule bila kuogopa. Haujue uko wapi, haujue uko wapi. Wewe unajiona uko sawa, kumbi amekusimamisha pale. Unatoka unaenda unakuwa na habara nje, unatia huko, unafichika. Ndio unafichika mwanadamu, unafichika watoto, unafichika mke wako, lakini haufichike Mungu. Mungu aliye juu anakuona. Kisha unafika kule, Unakufa. Unjo kweli nitakwambia, tulikuwa na mtu mmoja pale Uvira, mimi na macho yangu, alikuwa chef de quartier mdogo. Alitokaka anaenda akaenda kulala kwa bara, kama aliambia bibi anaenda wapi, akaenda kulala kwenye alienda kulala na usingizi wa mauti ukamkuta kule, mtu akafa. Kurudia Misri. Misri haiko pazuri. Matendo ya Misri inaingiza mtu, inakuonesha vizuri kwa hapa, lakini kisha inakuingiza katika hasara. Inakuingiza katika hasara. Hasara yake ni mbaya, inaleta mauti. Lakini Mungu alipenda wana wa Israeli waingie Kanani, waone uzuri ulio ndani ya Kanani. Kanani ni pazuri, Kanani panatakata, Kanani pana dhahabu, Kanani unatembelea mzahabu, Kanani unaishi na Mungu pamoja, Kanani unakuwa na amani siku zote, miaka yote. Na hicho ndio Mungu alipenda kuwafanyia wana wa Israeli. Lakini kwa ajili shetani alizunguka akawafanza kuwa wamoja wasione yale Mungu alipenda. Pepo wa kiburi, pepo wa kiburi ni mbaya. Katika maisha muna vitu viwili, kuna kiburi na dharau. Mu maisha ukitembea na mtu wa hivyo wa kiburi na dharau ni mbaya, unaweza kufa. Ndugu yangu, unaweza kufa. Wala ukiishi na mtu wa hivyo ujue kama utakufa. Juu yeye utasema maneno yako yote anayadharau, vitu vyako vyote anavidharau, mipango yako yote anaidharau, kazi zako zote anazidharau, anaziona kuwa hazifai. Kisha anaenda huko, unaona fulani fulani iko hivi, ona alikuwa anafanya hivi, nilimwambia hivi, alikuwa anafanya hivi nikakataa, alifanya hivi, akanambia tufanye hivi nikakataa, nilimdharau vitu vyake vyote, na njoo hivyo aliviacha. Vile vitu vyote vile alikuwa anafanya alipita na viacha. Kisha anakudharau maneno yako, anaenda kuambia mwingine, una habari, fanya hivi, fanya hivi, fanya, utafika vizuri. Unajua wenyewe fulani itakufanya wewe, nikamdharau, nikadharau vitu vyake na akaona kama alifanya. Kumbe wewe fanya hivyo utafika kwa kitu kizuri. Na mwenye kiburi, kiburi kinaua. Juu unakutana mtu wa kiburi ni mtu mwenyeko pale, hautajua kitu chake kizuri. Kiburi anajipandisha, anainuka, anaona ni yeye tu. Ndani ya familia ni yeye tu, ndani ya familia ni yeye tu. Awe na baba, awe na mama, bazazi yake wote anadharau, haoni kama wanafaa. Pepo wa kiburi anamuinukia, na ikiwa yeye anakuwa na upesa mdogo, anaona kama benzake wote hawafai, ndugu zake zote hawafai. Hata ndani ya kanisa ni hivyo. Anaona kuwa yeye ana pesa, yeye anadharau, wala hata pasera anasema pasera atanambia nini? Si mimi ndio natoshaka sehemu ya 10 zaidi. Kama uko unafanya kazi mbona ni juu ya mie?
Come on, come on.
Huyo mwenye alikupa hiyo kazi ni nani? Na mwenye uko unatumikia ni nani? Njoo ujiulize, ikiwa mimi nimepata kazi ya mshahara mwingi, ni nani aliyenipa? Ni Mungu. Na ule Mungu ule naye mwenye alikala pale, ijapokuwa na mshahara mdogo,
Amina, amina, amina.
Come on, Baba.
Pepo wa kiburi. Na ndivyo unakutana watu wengi, anakuwa na shida, anajidharau. Mimi nina shida, ana pesa lakini anajidharau, anakunja ile shida yake. Anaangalia sasa, nitafanya nini hii shida? Itanifanya wapi? Itanibeba wapi? Akiwa mgonjwa anahangaika, anaogopa, lakini anasahau kuwa nina mganga aliye juu ya waganga wote, ndiye Yesu Kristo.
Amena. Amena.
Nikimwendea ataniponya.
Amena. Amena. Amena.
Unakutana mtu anahitaji kufanya kitu, watu wanamwambia fanya hiki hivi na hivi, mwa hizo pesa zako anani, lakini anajidharau na kuogopa, nikifanya hivi labda kitaendeka, labda kitafaa, akitakuwa vizuri, ni afadhali niache. Mungu amekupa maarifa, amekupa nguvu, amekupa uwezo, lakini tena sasa unashindwa. Wokovu wa Mungu ni mzuri sana. Mungu alikuokoa ili ufanye kazi zake. Kazi kanisani ni nyingi. Kuna mtu anajitoaka kanisani, yeye anaweza kujitoa bila watu kujua, kufyagia tu kanisa, anakuja anafyagia, anafyagia, anajitokea, anaenda. Hiyo ni kazi ambapo Mungu ametia kitu ndani yako. Juu unajua ile mimi kwenda kufyagia pale kila siku asubuhi, ninajua kuwa siku moja Mungu wangu atanilipa hii kazi.
Amena. Amena.
Situmikie mwanadamu. Kuna mtu mmoja, ninahitaji kumaliza niwapatie mfano. Kuna mtu mmoja ilikuwa kila siku mbele ya kwenda kanisani, yeye kila siku asubuhi anafanza ni afadhali afanye mbele dakika 10 ya jinsi anaenda anafika kanisani, anapiga magoti hapo, Mungu nakusalimu, uko hai, ninashukuru kwa maana umeniamsha na hivi naenda kazini, uende pamoja nami. Anatoka naye kila siku. Siku moja ule mtu akaugua. Alipougua akaenda kulazwa. Alipolazwa familia ikashindwa tufanye nini? Waganga wanatunza, wanamwambia papa, ukweli hakuna vingine, jitayarishe, tengeneza maisha yako, uwe kufa. Aliposikia hivyo pakakuja kasauti, mimi niko na rafiki yangu, lakini akatosha kasauti akamwambia, rafiki, niko hapa, kumbuka siendage tena kule kukusalimia na kuambia, lakini niko hapa ukitaka ukumbuke tu, na weka roho yangu mikononi mwako. Siku ambapo waganga walipomwambia hivi, ikifika na ni tayari maisha yako inaisha, ndipo Yesu akakumbuka. Yesu akakumbuka matendo ya ule mama, matendo ya ule baba, kazi ya ule baba, jinsi alikuwa anakuja kanisani, jinsi alikuwa anaenda kumsalimia kanisani, jinsi alikuwa anaenda kuomba kanisani asubuhi mbele ya yeye kwenda kanisani, mbele ya kwenda kazini. Ndipo Yesu akakuya. Yesu akafika. Kufika pale akamwambia, akafika sema, oh rafiki, pole sana. Ndio maana nilikuwa nakutafuta sikuone. Pole kabisa. Kumbe ndio kwenye uko hapa. Sawa, naenda. Kesho utakuja kunisalimia. Akatoka kaenda. Yeye kutoka kwenda akapatwa na usingizi. Ile kuamka, aliyeenda kutafuta chakula kuya kumkuta na mkuta iko nje kumlango.
Ule mtu anastuka, ni mzimu ama ni nini? Akamwambia karibu, mbona ulikawia? Nishaanza kusikia njaa. Ase mbona uko hapa? Aseme rafiki yangu alikuya nyuma yako tu, rafiki yangu alikuya, alifika ile kufika tu na aliniambia kuwa kesho napaswa kwenda kumsalimia. Ndio aliniponya.
Oh Yesu.
Mtu akawa mzima na wakaomba ruhusa, wakatoka waganga wakashangaa, ni ai sasa? Akawaambia rafiki yangu ndio aliniponya. Fanya urafiki na Mungu. Fanya urafiki na Mungu. Usifanye urafiki na mwanadamu anayekuonyesha njia mbaya. Yesu anakupenda. Usijidharau kwa magonjwa yako yote ambapo unazo, ujua kuwa Yesu anakuona. Leo Yesu atakuponya. Labda unakuwa na shida, labda wanafunzi nao wanajidharau, mbona mimi sina elimu kanisa, kwa masomo.
Amen.
Muone Yesu. Kazi uko unafanza, Yesu atakuachilia, atakupa elimu. Mtumikie Mungu kwa wakati wako, kwa muda wako, kabla hazijaja siku mbaya za majuto. Nataka nikumalizia. Unajua majuto? Majuto ni siku ambapo unakutana mtu labda alipenda kumtumikia Mungu, hakumtumikia, lakini inafika sasa anakuwa ukitanda cha magonjwa, wala anakuwa mzee hawezi, hajiwezi, anakuwa anaangalia leo wako anaenda kukanisa kutumikia Mungu, ase mwata mkazane mwe watoto mie nani hivi sasa sina hata nguvu, ningelijua na mimi nimtumikie Mungu kwa wakati. Inakuwa majuto. Mtumikie Mungu wakati wa ujana wako, kabla zijaja siku mbaya kwako,
Amen. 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 Amen.
kabla zijaja siku za majuto.
Amen.
Ungali na nguvu, mtumikie Mungu. Acha kujidharau. Labda unakuwa na majuto, labda unakuwa na shida, labda uko na matatizo, lakini mtegemee Mungu. Mkazi zako zote uone hiyo shida yako, kwa siku moja Mungu ataitatua. Uone hiyo magumu yako, kwa siku moja Mungu atayatatua. Ona shida ya familia yako, kwa Mungu kupitia wewe unalomtumikia Mungu, Mungu hataacha familia yako iangamie, lakini Mungu atatenda, atakutetea.
Amen.
Mungu anakujua, Mungu anakuona unapotembea. Watu wengi wanaogopa. Usiogope, labda nikiingia barabara nitakufa, labda nitaingia barabara nitagonga. Wewe ingia kwa jina la Yesu. Unayemtumikia Mungu hatakuacha.
Amen.
Yesu ni mwema na Yesu anakupenda.
Amen.
Labda uko na matatizo ndugu yangu, karibu. Labda uko na shida, labda magumu yanakusumbua, labda kuna tatizo mjamaa yako, labda ulitupwa. Kuna watu wanatupwa na familia, lakini uone Yesu. Yesu atakupatanisha na familia yako. Labda una magumu fulani, labda kuna magonjwa ndani yako yanakusumbua bila wewe kujua, Yesu anakuita karibu.
Shimirimana, haleluya.
Muda ni huu, wakati ni huu.
Shimirimana, haleluya.
Usiangalie muda wa kesho, usione kesho, usione saa 10, usione saa 11, aujue vya saa 11, aujue vya saa 12, aujue vya kesho, lakini muda ni huu.
Mana, haleluya.
Karibu.
Shimirimana, haleluya.
Labda kwa magonjwa yako ulikuwa na magonjwa siku mingi, unajidharau siku yote, labda mimi nitakufa, labda
Shimirimana, haleluya.